Thing that he will do for the paper. Oh, I cannot believe it. He's a criminal. I didn't even know he murder. Bloody murder. Criminal. I didn't even know he murder. Bloody murder. Hold on,
Oh, oh,
Oh my God.
wait now,
oh,
Guys,
wait now,
oh.
it's a beautiful Monday and ushasikiliza nyimbo for the first time afu fall in love with it.
slow down.
I'm in love with this song, Criminal na vitu kama hivyo. It has a huge story behind it, and as usual lazima niingie kwenye shamba sijamalizia makeup. Anyway, but it takes a lot of time kujiandaa na kwa lady kuwa completely ready. Mpe kama masaa mawili au matatu au manne. But anyway, well, it's a Queen of Five Select me. Oh my gosh, oh my gosh, it's a beautiful week, guys. And of course kama vile ndo wiki hii inakaribia kuishaisha hivi kwa mwezi huu, and I hope you guys kwenye Ramadhani hii you're doing fine, pamoja na funga yako inakuwa ni perfect. Alongside niko na
Yo, it's your boy T-Walk 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker like that. This ain't coming, it's another Super Monday. Weekend was okay. Ilikuwa njema sana. Natumaini nayo umesha log in, tayari umesha ingia Facebook kwa ajili ya kuchat na kutuma zile comments zako kupitia www.facebook.com/atv.tv. Kumbuka tuko na Vodacom time hapa, so ni internet ya kasi tu ambayo inapatikana kutoka kwao. Kama ulikuwa hujui, fanya chap, chukua line yako au agiza mtu akakuchukulia line yako faster. Na pia kifurushi cha buku tu chochote kinakuwezesha wewe kupata Instagram bure kabisa. Sijui unakwama wapi, lakini huo ndo mchakato mzima, au sio? Easy like that.
Kwa research ambayo tumefanya ni kwamba watu wengi sana huwa hawaipendi Jumatatu. So wewe unadhani ni kwa nini watu wengi hawaipendi Jumatatu? Kama wewe pia huipendi, tupe sababu zako ni zipi kwa nini hupendi Jumatatu? Is it because jana ulikuwa ulispend sana, uli have fun sana, hujapata usingizi wa kutosha kuamkia Jumatatu, unaamkia shule, unaamkia kwenye mtihani, unaamkia kwenye hisabati, somo la kwanza asubuhi, unaamkia kazini. Sababu zako ni zipi kutokuipenda Jumatatu? Then utume comment yako na Facebook page, afu nitasoma comment zako baadaye. Na pia nikifungua safe baadaye nitakwambia wale wafanya biashara, kuna aina ya biashara ambazo hazitegemei msimu kabisa. Yaani kuna mvua, mna mvua, kuna watu, hamna watu, bado zinaendelea kufanya vizuri. So kama ulikuwa unafikiria biashara gani ya kufanya ambayo haitegemei msimu, well, don't worry. Nitakwambia hizo biashara baadaye nikifungua safe. Lakini this time tutafungua show.
Naam, anakwambia utamaliza bucha kama ukiamua kubadilisha nyama. Hivyo yani, this is how we kill time like nobody's business. Ikiwa another Super Monday. Welcome once again. Ni time ya kudondoka na zile birthdays, alright?
Kama umezaliwa siku ya leo, well, happy birthday to you, because we are so happy kwa kila anayezaliwa siku ya kila siku. That's why when tunakuja na kukwambia celebrities ambao una share nao birthday. Today kama umezaliwa siku ya leo utakuwa una share birthday na the legend kwenye masuala ya hip hop, B.I.G Notorious. Big up sana kwako. Well, anaheshimika sana na ni mtu wa zamani because amezaliwa 72 of course, na tu bado alifariki akiwa na miaka 24. Anajulikana kwa kazi zake nyingi sana ambazo amezitengeneza, kwa pia alikuwa ni producer wa muziki na pia alikuwa ni rapper Notorious. Watu wengi ambao wanafuatilia ile hard hip hop, I'm sure mtakuwa mnamfahamu and tunamheshimu mpaka today, na bado historia yake itaendelea kwenda vizazi hadi vizazi, lakini so far tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa today. So happy birthday to you, Notorious, na watu ambao wanamkubali sana. And today kama umezaliwa siku ya leo, happy birthday.
Tukimalizana na hiyo shughuli ya birthdays, pia shout out kwa watu wangu wote ambao wanasoma comments zao kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Huyu ni mwingine tena ambaye anabidi ahusika kwenye picha siku kwa siku ya leo. Anaitwa Punga Paul, big up sana ziende kwake. Anapenda sana mpira wa miguu. Mwanamuziki anayemkubali ni Nandy, alafu TV show ni 5 Select. So what's up my brother? Design kama umepata chance ya kuweza kushine kwa siku leo kupitia TV yako na ndugu zako na everybody around the world. Sisi ndo tunaokusindikiza katika kipindi hiki cha mfungo ili kuweza kuhakikisha inapofika saa 12 na madakika yake kadhaa, wewe naye pia unakuwa fresh kwa ajili ya iftari. So allow us to entertain you. Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. 95 Select. Ikiwa ni Jumatatu njema kama nilivyokuambia mwanzo. I hope you guys bado mnakazia swaumu, so sisi tunawasindikiza mpaka itapofika 12 na dakika zake 15 ili wewe kuweza kufeel okay, au sio? Easy as that. Lakini hii ni time pia kudondoka na dongo letu la leo linakuhusu, right?
Sana sana kama una tabia za kurukia maongezi ya watu wengine ambao hayakuhusu. Unajua watu wengine wawili wanaongea ama wanalumbana ama wanajaribu kueleweshana kitu kingine, wewe unarukia, unaweza kuchangia ama unaweza kusema ah, fulani wewe uelewi au sijui mimi nimemuelewa huyu, watu ukimuelewa huyu kuliko yule. Hiyo inakuhusu nini? Yaani maongezi ya watu wengine usio unaingilia unless Wamekutagi, yani kimaanisha kwamba wewe vipi, wewe unaonaje kuhusu hili swala sio nini? Hapo ndo at least unaweza ukachangia mawazo yako. Utasutwa mwenzako ongezea watu wengine hivyo, ama ugomvi, yani utaenda yani huo ndo utakuwa topic sasa of the day. Lakini hiyo tabia inakuwa inaboa sometimes, alafu sometimes inakuwa mtu anaweza anaogopa sasa kufanya maongezi mengine mbele yako, maana anajua tutaingilia tu hata kama ikuhusu.
True that. Oi, ni time ya kuweza pia kuwajua wageni ambao wako studio kwa siku leo, so tutawapa nafasi waweze kujitambulisha kwenu. Ukiwa umechill home, relax, sit tight, fasten your seatbelt and let's go until the end. Au sio? Tuanzie kule.
Ah.
Naitwa Geoffrey Modest au jina la kisanii Kali G.
Alright.
Kalji, karibu sana.
Yes.
Oh, okay. Hapa.
Hola hola, it's your boy Soldier D, Soldier Katuni. E bana, from airport bana, hivyo.
Okay.
True that, true that.
Pale.
Yo, yo, it's your boy Robiz, the baddest, the vocalist himself kutoka Banana.
Okay.
Mimi nimesikia tu baddest. Ndio nayokumbuka.
Nimesikia vocalist.
Robiz.
Robbie is.
Yep.
Okay, karibu sana Robbie is.
Asante.
Tuanzie kule. Ni aina gani ya muziki ambao unafanya, bro?
Kama Zuku hivi.
Zouk. Ule kuna muziki aina mingi sana. Ilikuwaje ukaamua uchague zouk as muziki wa kufanya?
Niko na different idea, yani unaweza nikafanya zuku, nikafanya kitu chochote.
Ndio, unaweza ukafanya zote, lakini kwa nini umeamua zouk ndio uwe muziki ambao utakutambulisha wewe?
Sababu napendwa sana muziki wa taratibu wa kuchezeka pia. Yeah.
Do you believe that? Unaamini hivyo?
Yes.
Okay.
Unaamini msanii ni kuimba tu ama kuna kingine lazima afanye ili awe msanii?
Kipo kinaweza kufanya na kaweza au akabezi sehemu moja akafanya usanii pia inawezekana.
We ni yupi sasa?
Kote nipo nafanya biashara pia nafanya muziki.
Okay.
Yeah.
True that. Hapa ni aina gani ya muziki ambao unafanya?
Jeshi sana.
E bana, mimi nafanya hip hop rap, hip hop commercial, hivyo.
Kuna tofauti gani ya hip hop rap na hip hop commercial?
Just ni rap, yani nakuwa na rap lakini na rap simply kwamba naweza nikarap humo ndani pia kaimba.
Mtu leo ambaye yuko nyumbani hajui muziki, akisikia hip hop commercial aelewe ni aina gani ya muziki.
Aelewe ni mziki fulani hivi wa kawaida sana, ni mtu ambaye anakuwa na rap lakini simple, midundo fulani ya kukimbia, sio zile ngumu kubang, tofauti na ngumu kubang zile ambazo watu wanakuwa wanazijua.
Ni upi ambao unakuwa unauza sana kwenye hip hop? Ni ile boom kubang ndio inauza sana au commercial ndio inafanya vizuri?
Kwa upande wangu mimi commercial inakuwa inafanya fresh.
So technically umelenga commercial kwa sababu unahisi ndio muziki ambao unaweza kutoboa na kuweza kukufikisha wewe mahali fulani.
Iko hivyo, iko hivyo.
Kwa nini unataka muziki kufanya nini? Yaani commercial, hip hop commercial kufanya nini katika life?
Ni mziki ambao naweza nikasema kwamba ni mziki ambao nilikuwa nahitaji au nahitaji unibadilishe, unifanye ni change from hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo nita create fan base kubwa hivyo na mambo mengine.
Ulijuaje kama wewe unaweza kufanya rap?
Nilijua kwamba naweza kufanya rap kwanza kabisa ni freestyle killer, freestyle moja wa ajabu sana. Hivyo ndio maana nikaona sema kutokana na ushauri wa watu wa baadhi kwamba bana ngumu hiyo, achana nayo, so just able change switch from huko uliko then fanya
Kwa hadi freestyle yako ilikuwa ni ngumu.
yeah, zile ngumu mimi nilikuwa nachana hapa ni ngumu sana ilikuwa. Yaani ngumu sana kunielewa kwamba nafanya nini.
Beat ila hapo, hem tupe flavor kidogo.
Hebu prove, yes, prove kama unaweza kufanya freestyle.
Beat hilo hapo.
Yeah. Mimi ndo soldier mshamba toka zamani tena nunda nayoga bichi na sabuni mbunge nuksi sepajua jimboni jasusi naye kula ugali na kunguni sijawahi kuoga tangu nifike mjini we yeah.
Okay, hiyo ni ngumu, si ndio? Nyepesi commercial, show me what you got with commercial.
Sasa commercial haiwezi kaenda Nairobi kidogo nitaiua.
Ah, hii beat ni commercial ujue, hii ni high end ya Chris Brown, ni
Yeah?
Masano utafutie
Yeah?
commercial hii.
nyingine.
Biti fulani za kukimbia, nakimbia yani zile kwamba hata tunaweza tukapari hapa tuka
Aya, hiyo hapo.
Mimi nahisi ni wewe tu, style yako ndio inaweza ikakimbiza beat.
yo. Dar es Salaam wanaruka madebe tena kwa mikogo kama rasta za chege. Mwaka wa 10 kazi uwanja ndege, ila hatujawahi hata kupanda ndege. Dar es Salaam wanaruka madebe tena kwa mikogo kama rasta za chege.
Hiyo kama nyimbo yako, sasa freestyle hapo iko wapi hapo?
Yeah.
Mimi nataka nisikie freestyle, umesema ni freestyle killer.
Yeah. Freestyle tena, sio hivyo?
Badilisha beat lingine. Labda hili nalo gumu.
This is crazy.
This we have to see.
Yeah.
Hiyo vipi? Au na yenyewe iko slow?
Tena
Mpe nyingine Mama
Mbona wewe
hii ndio imekaa.
Salo, yako mengi humo ndani.
inakimbia, inakimbia.
Spidi ipi?
Anataka la mchaka mchaka.
Za kucheza mchaka mchaka ni kwamba unaweza ukacheza tukapaya.
Lingine hilo nalo linaweza kaa liko slow hilo.
Drop down.
Sema mbona hizi ngumu zote hizi.
Hii ni ngumu, hii ndio laini sasa, hizi ni commercial.
Hizi zote ni commercial bro. Zote hizi ni commercial, hizi ndo muziki wa sasa hivi.
Alafu sasa commercial bado nikuonesha mimi commercial ambayo tunaweza tukacheza.
Hizi zinachezeka, unajua anachezeka.
Unazungumzia hip hop, unazungumzia bongo flava ambao unaweza kucheza.
Hip hop, rap, commercial ambayo unaweza ukacheza.
Commercial ni kuimba haraka au ni slow?
Commercial just kuimba haraka ngoma mtu anaweza kaikariri, mtu yoyote anaweza akacheza, akabeng mtoto angalia mtoto.
Kwa hiyo ngoma zote za haraka ni hip hop commercial.
No, ipo haraka, ipo trap, lakini inategemea muimbaji.
Okay, trap ni mziki gani kwako unadhani? Ni hip hop commercial ama ni ngumu?
Trap wenyewe ni mziki. Kwa hiyo trap sio ngumu, trap sio commercial.
Aliyekataa kwamba sio mziki hamna. Ni mziki upi? Ni commercial rap, hip hop commercial ama ni boom kubang? Ngumu.
Ah, no, sio boom kubam.
Ni nini?
Ile inakuja kwenye commercial. Nasema inakuja kwenye commercial.
Sawa. Bro, ni aina gani ya muziki unafanya?
Kwa upande wangu mimi hapa
Itakuwa bongo flava au?
sijaji categorize
Sogeza mic karibu bro.
kwa sababu na yani mimi na huwa nasema mimi ni mwanamuziki. Kama mimi ni mwanamuziki
Sasa haiwezekani, unajua sikiza nikwambie. Huwezi kusema hujajicategorize kwa sababu hata kwenye nominations huwa kuna categories.
Thank you.
Yeah.
Sasa wewe unataka kunominate vipi kama huna category?
Okay. Kwa sasa hivi nyimbo ambayo nimetoa ni Bongo Flava.
Yeah.
Lakini
Baadaye utatoa hip hop.
na hip hop bado sijafikiria, but watu wasitegemee kuniona kwenye Bongo Flava peke yake.
Aha. Wategemea kuona wapi pengine kwenye taarab nini bro?
Hamna, taarab sidhani.
Wapi? Wapi?
Singeli.
Kama kwenye nanili, kwenye zuku, kwenye R&B.
But zuku pia zipo zuku ambazo ni bongo flavor, right?
Yeah.
Au nini maana ya bongo flavor? Labda mimi sijui.
Hivi akitokea mtu akasema mimi nahisi kama msanii hajielewi, utajichukuliaje?
Akisema huyu msanii ajielewe.
Wewe saa hizo sio huyu, wewe.
Yeah.
Let's say yani kama hujajielewa, maana ukiulizwa wewe ni msanii wa aina gani, nasikia mimi naweza jikaita tu kama msanii. Una category wapi? Ah, siwezi kujicategorize. Haya, yani kuna maswali fulani ambayo ukiulizwa.
Maybe labda niliweke straight kwamba why nimesema hivyo ni kwamba kitu ambacho kimenipelekea mimi kufikiria kitu kama hicho ni kwamba kwa mfano kama mimi hapa huwa nakuwaga na mood. Yaani ninapoamka naamka na mood tofauti, na kila mood ambayo naamka nayo kuna baadhi ya nyimbo huwa na feel kuzisikiliza kwa siku hiyo.
Sasa ndo nataka kujua ipo siku utaamka na mood ya taarab?
Sasa hapo itafuata na biashara inasema vipi ya music.
Ah, sio mood tena.
Yeah.
Sasa hivi itakuwa ni biashara tena. I like this vibe.
Yani mood kwenye upande wa mood nimezungumzia ni kwamba kwenye kutoa nyimbo kwamba naweza nikatoa sasa hivi nyimbo ya Zuku, next time nikatoa Bongo Flava ili kuwa join mafans wote.
Mimi ninavyojua mimi bongo flavor ni muziki wote wenye ladha ya Kiswahili ndani yake.
Sure.
Yeah, kweli.
Ah, kwa inawezekana ikawa ni zuku lakini bado inadondoka kwenye bongo flavor. Hip hop pia zipo hip hop ambazo zinadondoka kwenye bongo flavor.
Yeah.
You know, I'm like okay, sawa.
Yeah, okay.
Okay. Tumezungumzia nini kwenye muziki wako?
Zuku, aina fulani.
Ah, tumezungumzia nini yani?
Umeimba kuhusu nini?
Okay, nimeimba kuhusu mapenzi. Yeah.
Kama umeachika,
Mapenzi aina gani?
Na nampenda mtu nimepitiliza jinsi ninavyompenda.
unampenda mtu.
Nahisi kama kaniroga hivi.
Kweli? Ni true story au ni uandishi tu?
Yeah, true story.
Ni true story. I like this brother writing on his true story life.
Kwa hiyo unahisi umelogwa na
Yeah.
Okay, kila mtu sasa hivi anafanya mapenzi.
mapenzi. Oh, Mungu wangu.
Unahisi ni kwa nini pia na umeamua kufanya mapenzi?
Hiyo imenitokea ndio maana kwa kufanya mapenzi niweze kufanya kitu kama hicho.
Aha. So bro, kesho asubuhi nikikutokea mwana mwana umepigika kinoma noma, tutaandika pia kuhusu hiyo.
Oh, that is so cute. Utaimba kuhusu?
Yeah.
I like that.
Hatuna hela, hatuna.
Wewe huwezi kuishiwa ujue.
That is good. So mimi nitakwambia aina ya biashara ambazo hazitegemei msimu. Kuna watu ambao wanataka kuanzisha biashara na wanafikiria waanzishe biashara gani. It's very simple. Kuna aina fulani za biashara ambazo hazitegemei msimu. Biashara ya kwanza ni kuuza maji na baadhi ya vinywaji. Kuna vinywaji vingine ambavyo havitegemei msimu kabisa na maji ya kunywa. Yaani mtu kuanzia hana hela mpaka ana hela atakunywa maji tu na atanunua maji ya kunywa katika maofisi, katika manyumbani, huko wapi, kila mahali, barabarani, kila mtu lazima anunue maji ya kunywa. So maji ya kunywa ni aina moja ya biashara ambayo haitegemei msimu wote. Kingine ni vyakula, that is too obvious. Mtu lazima yani ukale, lazima ule chakula cha asubuhi, mchana, jioni, chochote kile. Kwa kuwa unafanya biashara ya chakula, una uhakika wa kuingiza pesa yako kwa sababu mvua ikinyesha, sijui labda Hata kama kitu gani kikishuka bei, kikipanda bei, lazima watu watakula chakula tu. So una uhakika hata kama bei itakuwa imepanda, lakini bado biashara yako itakuwa inasimama, yaani una uhakika wa biashara yako. Kingine ni kwamba mavazi, watu wanavaa nguo kila siku, watu kama ni watoto wanakuwa, kwa hiyo zile nguo zinakuwa zinawaruka ama nguo lete zinaharibika. Kwa hiyo yani namna moja ama nyingine lazima watu wakanunue nguo na hiyo biashara, na that means inakuwa ina stand out every day. Kingine ni kwamba mawasiliano na huduma za fedha, you get it, kuhamisha pesa kutoka sehemu moja ama nyingine, kupiga simu, kufanya nini, hizo ni aina ya biashara ambazo you are sure, kwa sababu watu yani wanawasiliana kila siku, wanafanya huduma za fedha za hapa na pale kila siku. Na biashara ya mwisho, well, vipodozi. Trust me, yani hata kama mwanadada au mwanamama hana hela kiasi gani, akiishiwa na lipstick, akiishiwa na poda, akiishiwa na wanja, atafanya vyovyote iwavyo, akanunue mafuta ya nywele, akanunue rangi ya kucha, akafanye hiki, aingie saluni afanye hiki. So hivyo ni biashara fulani ambavyo wakina dada they are sure hata kama hawana hela watajitahidi juu chini wapate. So kama unatafuta biashara ya kufanya, jaribu kucheza na hizo nilizokuambia, afu utaangalia ipi ambayo unaweza kuihandle wewe mwenyewe ili uanze kujipatia pesa zako, and it's very simple. Na vitu kama hivyo. Tuende kwenye short break, then we'll be right back.
Yep, welcome back in the building, ladies and gentlemen. Kama kawis, kama dawis, we killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka time hapa na tunazidi kusogeza siku na muda pia. Easy. So, ni time ya kuweza kuzitambua pia video ambazo zimeweza kufika kwa siku ya leo humu ndani bila ku waste time. Inabidi tudondoshe na moja kwanza, right?
Press play.
Press play.
Oh, na na na. Kali G Master, Kali G, Kali G, Kali G Master.
Unanipaga midadi nikiwa na wewe, mashoga zako wanitaki isa sina mawe, nami sina tabajaji kwetu ni Tandale, watanicheka majirani kukuacha wewe. Wewe ni wangu wa moyo wangu, wewe ni wangu na isu shine loga. Wewe ni wangu wa moyo wangu, wewe ni wangu na isu shine loga.
Oh, na yo. Oh, me got gonna beat, oh, me got gonna beat.
Okay.
Namna hiyo. Design kama oya, bonge la ngoma, naweza kusema beats pia imekaa vyema sana. Na nimegundua kitu kimoja, hakuna shot hata moja ambayo umevua kofia. Ni kwa nini?
Anaipenda tu swaga tu hivyo hivyo. Yeah.
Umeona bana, shots zote umevaa kofia mpaka hapo ulipo wenyewe umevaa kofia. Nikajua huyu bro atakuwa labda na kipara, hataki kuonekana.
Ni kama Mungu wangu.
Hamna.
Ni kama signature yako, si ndivyo?
Hamna.
Yes.
Itabidi tutafute zile za Kinyamwezi zaidi, si ndivyo?
Yeah.
Hii ni video yako ya kwanza. Ni ugumu gani ambao ulikutana nao ulipokuwa location?
Yes. Kwa sababu nilikuwa mara ya kwanza ilikuwa inaniwia ngumu kwa sababu mara ya kwanza kufanya video na sijawahi kufanya sehemu yoyote na sijawahi sijaona watu wanafanya. Yaani fanya nijaribu kwenda nayo hivyo hivyo lakini
Nimeona kuna sehemu kama pose zilikuwa zinapotea hivi, afu yule mtoto kama unamkimbia, unamuogopa hivi.
yeah. Yes.
Ila fresh, bonge la ngoma, nisempiga.
I see a talent in you. Yaani ni vitu vichache tu vya kushughulikia alafu utakuja kuwa msanii mkubwa.
Video number 2.
Yeah.
Oh, inabidi tuweke hii voice eh? Video number 2. Weka.
Muziki umeshuka bei, habari za udaku zimeshamiri, wenye vipaji wamesafiri, tulobaki tunaganga kina Samiri. Nani anapenda gakufa? Nani anapenda vipusa? Habari za Papa Sangara kuna sokoni wamekwisha. Naona yule tatu katatuka, msingi umekwisha, michezo ya vijana nusu kufa. Leo ntakesha, wakiona unapanda dau, wapo walokesha bado wakatesa, muziki ukinitosa nitaimba hata nyimbo ya kanisa.
Akatuni. Mbona kama una hasira nyingi sana hivi, naona unatamani kuziwasilisha zote pale.
So poa, so poa.
Ni nini? Ni nini yani? Ni kwamba una viwili, aidha hamu ya kushine tayari tushapata hiyo nafasi, au ni kwamba kuna vitu vingi vikawa vinakukwamisha kuweza kufika pale ulipotaka.
Iko hivyo ya. Ukweli ndio uko hivyo, yani ni kwamba naweza nikasema kwamba kwa rank ambayo nilikuwa nayo na starting point yangu jinsi ilivyokuwa, haters kibao, unajua haters kibao, watu
Kwamba
Sasa nani ana hate on you?
kibao.
Kwa hiyo
Umeona watu kibao wanakuwa wanakwamisha. Ndio maana ngoma yenyewe kama umeisikia kwambia mapepo. Umeona bana?
Kwa nini mapepo?
Mapepo kwa sababu yani nimesema mapepo, mapepo ni kitu ambacho kinakuwa kina disturb, kitu ambacho kina interfere, kitu ambacho ni obstacle, unaweza kusema hivyo, kitu ambacho kinapinga, umeona?
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa uwezo wa Mungu mimi nakemea. Ndio maana hiyo ngoma ukisikiza huko ndani kunakuwa kama kuna gospel, kama kuna kurapu, yani ovyo ovyo yani hivyo yani hasira unajua?
Umeamua tu yani vuruga. Yeah, hii ndo napoendaga pale bar nasema nipe makange. Ndo hii sasa.
Yeah.
Ah, ili inabidi tugonge la tatu, si ndio? Press play video number 3 right now.
The vocalist. Oh na na na, eh. Oh yeah, eh, oh yeah, oh yeah. Amina vurugwa nawe, unanichanganya kichwa we, moyo nawe, umenifanya mpofu tena, oh yeah, ona nakuona peke na na, oh yeah, hata nikisema da I love you, let me say I love you, hey, I love you, I love you, love you. Nikisema story ya mapenzi hapa dunia, basi yeah, ndo namba moja, unafanya sichoki kukanda mwaliwe we namba moja, oh na na na, eh, oh yeah, eh. Sinizariri kwa vitu vidogo, ukaja nona mikono welizi kama mayoyo, hata kama ni kidogo, nimekwama mie nana we, nana we, unanichanganya nana we, nana we, chicha ugari na tembere,
Kuna mabadiliko makubwa sana kutoka ile video ya kwanza na video hii hapa. Ni nini hasa siri kabisa ya mafanikio?
taki mwari upungukiwe.
Mike, Mike, Mike.
Ni jitihada tu na baadhi
So management kwamba sasa hivi management imenona au?
still mimi nasimamiwa na family bado.
Bado.
Ambacho kimeongezeka tu kwamba nina mtu ambaye ananisimamia sasa hivi mwingine ambaye as a manager ukiacha nje ya family.
Basi huyo jamaa katisha sana maana bonge moja la video, mandhari, location.
sana. Hii yeah, inaonekana kabisa itafika somewhere, na kinachotakiwa ni kwamba inayofuatia iwe nzuri zaidi, iwe nzuri zaidi.
Shukrani sana. Mimi nashukuru sana. Basi sitoangusheni.
Yaani mabadiliko yanaonekana kwenye kila ngoma.
Basi mimi nashukuru sana.
Okay, that's good. So, kabla hatujaenda kwenye short break, mimi natamani kila mtu huku ndani amshauri kwa wasanii. Wewe ungemshauri nini huyu kwenye ngoma yake inayofuatia?
Kwenye ngoma yake inayofuatia. Kwa upande wa
Haraka haraka.
uwezo alionao it's okay. Kikubwa tu ni kuongeza juhudi na kuangalia next time afanye kitu gani ili kiwe kizuri zaidi ya kile cha nyuma.
Okay. Okay.
To that bro, unamwambia nini we bro?
Wewe utamshauri nini huku?
Ah, brother hapo kati, brother ni kwamba akaze.
Kazi.
Ya game tight, wapinzani wengi, kwa hiyo akaze.
Naam, naam. Sasa wewe utabidi urudishe huko sasa, unamwambia nini mwana?
Rusha kote kwa mawili.
Kwa sababu wote nimeona kazi zao wana mwelekeo, waendelee kupiga hatua zaidi ya hapo ili waweze kufika malengo yao.
I like that. We're spreading the love inside here, you know what I mean, you know what I mean, right? Oi, design kama Vodacom ndo wanaosababisha internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakupa habari sasa hivi. Na pia ukinunua kifurushi chako cha buku tu unapata Instagram bure. Ukinunua kifurushi chako cha pindua pindua, design kama unapata Facebook bure, Instagram bure, pia unapata WhatsApp bure kabisa. Sijui ni mtandao gani mwingine ambao wewe ungependa kuutumia kama sio Vodacom. Unakuwa na feli bro. Kila kitu ni bure kutoka Vodacom.
Tena kwenye short break tukirudi inakuwa ni CHEMBA.
Ah, ikiwa ni CHEMBA, ni time ya kudiscuss ile topic ambayo tunao mezani kwa siku ya leo, na hii topic simple sana, inasema hivi.
Unadhani ni kwa nini watu wengi wanaichukia ama hawaipendi Jumatatu, siku ya Jumatatu? Kwako. Unadhani ni kwa nini?
Jumatatu inakuwa na mambo mengi sana. Siku ya Jumatatu kwanza unapotoka nyumbani kufika kazini inakuwa ni kazi sana kufika kazini, foleni za barabarani.
Yeah.
Yeah.
Okay.
True that, true that, brother has an idea.
Sawa, hapa Taki foleni.
Aha, Jumatatu. Watu wanaichukia Jumatatu. Mwenyewe naichukia Jumatatu. Hiyo ambayo wanaita Blue Monday. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa kama ndo unaanza upya. Unajua ogopa sana kitu kuanza upya. Jumamosi umechill nyumbani, umelala fresh, Jumapili umechill nyumbani. Yaani unakuwa kama una ule mzuka kuendelea kufanya nini. Kwa hiyo ile inakuwa kama starting point ya kuanza kila kitu.
I like that. Hapa.
Ya, kwa upande wangu mimi naona kama mwenyewe sipendi Jumatatu. Kwa nini siipendi? Kwa sababu ndo inaanzisha kila kitu. Umeona? Focus ya watu inakuwepo kwamba alianza na weekend ile kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. So bado anakuwa ana ile feeling ya kurelax.
So you guys are scared of starting afresh, sio?
Mhm.
Okay.
Kwako Tiwa?
Mi naipenda sana Jumatatu, by the way.
Thought so.
Yeah, naipenda sana Jumatatu kwa sababu mimi Jumatatu yangu inakuwaga haiko tight, inakuwaga iko loose.
Kwa nini? Tight.
Kwa hiyo mimi Jumatatu huwa naipenda. Alafu kitu kingine kuhusiana na mimi tena kidogo vice versa na wana, mimi napenda kuanza fresh. Unajua kama wiki ile sikuweza kusababisha kitu fulani, basi huwa naaminigi kwamba katika wiki hii naweza nikakisababisha. So Jumatatu ndo starting point. Yeah, siku ambayo mimi naichukia kinoma noma katika wiki nahisi ni Ijumaa, afu ikiwa hauna hela.
Okay. Oh, that's good.
Yeah.
Mi naichukia sana Jumatatu. Sijawahi kuipenda na wala hata sijitahidi kuipenda.
Du.
Hata kama Jumatatu yangu haina mambo mengi, lakini yani kuja kazini asubuhi ile saa 2 alafu you have your hangover. I always have a hangover. Siku ya the hangover, alafu kwamba I have to limit, inabidi nijilimit my drinking ya Jumapili kwa sababu I have to think of Jumatatu kufika.
Ah, kumbe wewe nakula vyombo sana. Dada napiga vyombo huyu.
Alafu unajua watu wengine ambao ukikutana na watu ambao hawaipendi Jumatatu asubuhi wanaweza kukuboa ma email manini, alafu mkaribiana tu siku.
Hatari.
Alafu mara nyingi nikianza Jumatatu vibaya, wiki nzima inakuwa tu ni mbaya mbaya, so I don't know.
Sema inabidi ujicontrol tu hayo ma hangover Jumatatu yasiwepo, si unajua?
Nashindwa, nakuja na kunywa makofi huko ofisini, chai, utafanyaje sasa?
Da, hatari sana. Sawa, kwa kumalizia tu wana tuchekiane vipi sasa kwenye ma Instagram na nini hapa?
Ya, kwenye Instagram yangu ni LobizTZ, kwenye Facebook ni LobizTZ, kwenye Twitter ni LobizTZ.
I like that. Hapa.
Ebara Instagram unaweza ukanicheki soldier_d_tz. Facebook Soldier Cartoon.
All right, true that, true that, true that.
Hapa.
YouTube nipo, ukiandika Kali G Master napatikana.
Okay.
Yeah.
Hauko Instagram?
Instagram pia nipo Kali G Master, hiyo inatumia.
Sawa.
Oi, you can hit me on all social networks as your boy T Wild 360. All right, easy like that.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama. Aina double L, guys.
Si tuna sign out, tunasema bye bye. Ilikuwa ni Jumatatu njema sana na pia tuna madakika kadhaa ili kuweza kufungulia na kuhakikisha kwamba matumbo yetu yanakuwa na njema. Lakini kumbuka Vodacom ndio mtandao pekee ambao unasababisha sisi kuwa na internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Hivi kipindi cha mfungo si hata simu nini ma Instagram inabidi uchill nini. Si unajua unaweza kukutana na picha moja la hatari sana hivi.
Kama umefollow zile page. Ina depend na watu ambao umewafollow.
Ukastuka lakini ukaendelea ukasema astaghfirullah ukaendelea.
Astaghfirullah.
Oya, sisi tunaaga. Kesho nao ni siku. Hao ndio walikuwa wageni wetu kwa siku ya leo. Tukutane kesho on Crazy Tuesday.